Ongea, ongea, ongea nao, zungumza nao. Hivi huwa unaongea nao?
Naongea na wazazi wangu, yani baba, mama, dada zangu, shangazi zangu na hata rafiki zangu. Mambo muhimu yote yanayohusu maisha yangu na ya kwao vile vile. Bana, mambo vipi kijana mwenzangu? Upo? Basi karibu katika kipindi chetu cha redio cha Ongea.
Ongea wanatuambia kwamba tuongee, tuseme, tuzungumze, tujadili, tuulize wazazi juu ya maisha yetu na makuzi yetu.
Ongea inaelezea maisha ya vijana juu ya mafanikio yao na changamoto zao na jinsi ya kuzitatua.
Kipindi kilichopita tulimsikia Kipepeo alivyomdanganya Lea amsindikize kwa mama yake mdogo. Kumbe lengo lake ilikuwa ni kumpeleka Lea nyumbani kwa Ndonga. Tunaendelea kujiuliza, Ndonga alifanyiwa nini na Lea? Je, urafiki wa Lea na Kipepeo utaendelea? Unamkumbuka Bingo? Yule sugar daddy yule anayetembea na Kipepeo? Wenyewe wanaoita madanga siku hizi. Unadhani aliendelea na tabia ya kuwafuatilia mabinti wadogo au aliacha?
Kwa hali kama hii ya kina Bingo ese, jamani, ni lazima tuongee, yani tuseme, tuzungumze na wazazi waongee na watoto wao, yani baba, mama, walezi waongee na watoto wao, wawaambie masuala mazima ya maisha yao, wafuatilie wajue watoto wao wanawaza nini na vile vile wanapenda nini. Bana, hizo ndio changamoto tunazokutana nazo sisi vijana. La muhimu kijana mwenzangu, ongea, zungumza na wenzio au wazazi au mlezi au hata mwalimu juu ya changamoto na kadhia unazokutana nazo kijana kila siku katika kukua kwako. Usikae kimya.
Usione aibu, eh? Uliza. Unapokuwa na jambo, sema, eleza, eh? Utajifunzaje usipouliza au kujadili?
Basi haya, twende tukasikilize Ongea sehemu ya 9.
Mzigo wa leo umekuwa mzito. Sijui mama ameongeza mahindi. Mbona siku zote nabebaga kilo 25, kilo 20, lakini leo umekuwa mzito kweli yani. Mama atakuwa ameongeza mahindi, lakini da, huu ndio umuhimu wa kufanya kazi za nyumbani.
Dada, twende, mzigo mzito sana huo.
We nenda tu. Ningekuwa nataka pikipiki ningeifuata huko mashineni.
Usijikomaze mtoto mzuri, wewe hutaki kupata shida.
Nishafika, isikupe tabu.
Haya bwana, lakini wewe sio wa kutembea na kubeba mizigo mizito mizito hivyo bwana.
Watu wengine bwana, wasione mtoto wa kike basi lazima aanze kusumbua sumbua. Utazani hawajawahi kuona mwanamke vile. Kumbe kila siku anawaona. Alafu basi aone hata aibu. Mwenzao mzigo umenielemea, nao wanaletea mambo yao ya ajabu ajabu. La, nakumbuka usema mwalimu alionifundisha darasani, mtu usione kichaka, lazima aje ikushike.
Oh, alo binti mrembo Tunu. Ah, twende nikupe lifti. Naona mzigo umekuelemea sana.
Wala hujanielemea.
Ah, lakini okay, haujakuelemea. Lakini sura yako inaonyesha umechoka sana. Hebu twende nikusogeze, twende nikusogeze mama, twende.
Hapana, nimefika.
Ah, Tunu, hebu sikiliza, mtoto mrembo kama wewe hufai kuwa mkaidi, eh? Hivi kwa nini unateseka kwa kubeba zigo lote? Hebu angalia, hebu ona linavyokuzidia, eh? Tunu, hufai kunyanyasika wewe. Eh, hebu twende, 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 twende mama, twende.
Ni wajibu wangu kufanya kazi za nyumbani, mniache.
Sikiliza Tunu, sikiliza. Naomba uingie kwenye gari. Please, please naomba uingie kwenye gari. Hebu angalia jua lilivyokuwa kali li. Eh? Na wewe ulivyokuwa mrembo. Upaswi kuchomwa na jua. Twende, twende mama, twende. Twende Tunu, twende.
Haya.
Please. Haya, asante. Ah, hebu niambie binti mrembo, umetoka wapi tena?
Nimetoka mashineni kusaga mahindi.
Oh, pole, pole sana, eh? Pole, pole, pole.
Asante.
Hivi Tunu, unajua maana jina lako lakini?
Sijui.
Ah, acha masiara eh? Basi nikwambie tu, Tunu ni kitu cha thamani, kitu chenye mvuto na mtu hupewa kama zawadi vile.
Sawa.
Ah, alafu Tunu, umebarikiwa sana, ni binti mrembo na umejaliwa kila kitu. Hivi unafahamu? Hebu angalia sura yako, umbo lako, miguu yako, alafu hiyo ngozi laini kama mtoto mchanga.
Usinishike basi.
Subiri basi, subiri kidogo eh? Okay.
Okay, basi mtoto mzuri, sikushiki tena eh? Ila kiukweli una macho mazuri sana tu, alafu midomo yako Na mara nyingi kila nikuonapo Tunu, kwa kweli nikwambie ukweli, mapigo yangu ya moyo huanza kwenda mbio kama mabasi ya mwendo kasi vile.
Lakini we mzee Bingo,
Sikiliza Tunu, usiniite mzee. Mimi sio mzee eh? Wazee wako shamba huko eh? Niite Bingo, niite Bingo Tunu.
Bingo, nakuheshimu kama baba yangu.
Naam, naam.
Hivi unajua kutembea na mwanafunzi ni kosa kisheria?
Sikiliza, sikiliza Tunu, sheria zimewekwa ili zivunjwe mama eh? Na kwa nini niitese roho yangu hivyo eh? Eti kuidanganya kuwa sikupende? Tunu, sikiliza, you are beautiful Tunu.
Naomba nishushe. Nishushe, nimeshafika, naomba nishushe.
Tunu, Tunu, ngoja basi. Basi okay Tunu. Naomba niambie tu hivi Tunu unaishi na nani eh?
Sio muhimu hata ukijua.
Niambie basi, niambie kitu kimoja hivi, naweza kukuona tena lini mpenzi?
Tuonane ili iweje? Nimeshakwambia haiwezekani.
Ongea.
Talan tan tan talan. Ah, tan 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 talan tan. Ingia, mlango upo wazi.
Odi odi humu ndani.
Karibu. Amani, karibu.
Asante Kipe, vipi?
Poa, mambo?
Fresh tu, mama yupo?
Hayupo, nipo mwenyewe tu.
Ah, maana nimesikia mbuzi wanalia kule ujue. Nikajua labda uko bandani.
Ah, leo huwezi kumkuta, ameenda kwenye vikoba.
Ah, kumbe. Mimi nilikuwa napita tu bwana Kipe.
Amani, sio kawaida yako kuja nyumbani kwetu.
Ah, ni kweli kuna jambo linanisumbua kidogo.
Ah, Amani, ngoja nikuletee juisi.
Du, kweli leo nitafaidi.
Sana tu, tulia unywe juisi niloitengeneza mimi, ndio utajua Kipepeo ni nani katika masuala ya juisi.
Mimi nasubiri.
Usijali. Nakuja sasa hivi Amani.
Da, choka mbaya.
Haya Amani, karibu juisi.
Asante.
Nimekuletea jagi zima ushindwe mwenyewe.
Yaani hata nikitaka kubeba nibebe.
Yaani ushindwe mwenyewe, ukitaka kubeba ukitaka kufanyaje?
Lakini mshikaji wangu Kipe, so najisifu tu. Maji uliotengeneza juisi umechemsha? Maana mtaani hapa siku hizi hali tete.
Wewe achana na mimi, maji tena. Ah, lazima nichemshe. Na matunda yenyewe sasa nimeyasafisha ile mbaya mpaka yameomba po.
Ah, Kipe.
Amani, umesema una jambo lipi sasa?
Ah, kubwa tu
Jamani, sasa kubwa usemi, funguka mtoto wa kiume.
kuhusu Tunu Kipepeo. Hiyo Tunu.
Haya, kafanya jamani, Tunu la azizi wako kafanyaje tena? Kaa basi uniambie, labda naweza kukusaidia.
Yaani Kipe huwezi amini. Ujue Tunu mimi ananizingua sana. Yaani kweli hataki hata nimshike mkono yani, naishia kumuota tu mwenzio.
We. Kwani Tunu mwenyewe anasemaje?
Ah, hataki kutoa mzigo eti hadi tumalize shule kisha tuoane, yani ndo mengine eti afuate. Lakini sasa Kipe, mi mtoto wa kiume, kuvumilia sio rahisi, nina miemko.
Tunu kiboko hadi mmalize shule.
Hebu shangaa na wewe, hasa nifanyaje labda Kipe?
Mie sina cha kukusaidia. We subiri tu kama mlivyokubaliana wenyewe.
Kwani Kipe, ina maana tu naona mwanaume mwingine kweli? Isijekuwa mimi mshika mapembe tu, afu kuna wengine wanakamua maziwa.
Unaweza ukakamua maziwa na bado usianywe. Ila Tunu namjua mie, sidhani kama na mwanaume mwingine zaidi yako.
Sasa mapenzi gani au bila kupeana? Ujue Kipe vitu vingine vishapitwa wakati, lakini
Ila kweli afu ushamba imepitwa na wakati bwana.
ila Kipepeo unajua nini? We mjanja sana yani.
Unanikubali eh?
Asa sikia, nisaidie basi wewe.
Kufanyaje?
Mimi najua yule Tunu rafiki yako. Yaani anakuamini sana na hawezi kupangua chochote utakachomwambia.
Ila sikiza Amani. Yaani wewe Amani umezidi kwa domo zege. Changamka mtoto wa kiume. Demu unashinda naye siku nzima. Sasa wewe mnaongea nini?
Unajua bwana, Tunu haingiliki kirahisi.
Kweli lakini.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao.
Jamani, mnaotakiwa kufua mnatakiwa mfulie kule chini jamani, mkifulia hapa mnatuchafulia jamani.
Mimi nashangaa. Unajua kuna watu wengine akili zao nzito. Angalia sasa. Mimi tu mingine bana. Badala ifulie kule, wao wanafulia hapa.
Tumeelewana jamani, kuna kupitia wakati mwingine, yaishe basi.
Lakini sawa.
Yaisha nini wakati mnachafua?
Ndio hivyo, ujumbe umefika na ufike vizuri tu.
Tena uwafikie na wengine wasioelewa.
Hey, Lea mambo.
Huna haja ya kuyajua na hayakuhusu.
Mbona hivyo imekuwaje?
Unataka kujua imekuwaje?
Sijakuelewa Lea.
Sitaki kuwapa watu faida na wakakuchukia bure, twende pale kando.
Haya, twende. Vipi? Ulimaliza vipi na Ndonga?
Kamuulize Ndonga ameipata fresh na bado wewe dawa yako ipo jikoni. Kumbe wewe mbaya sana sana.
Basi taratibu yaishi. Ongea taratibu na maana watakupaza sauti hapo kwa watu faida. Shaanza hivyo.
Yaani wewe ni katili kabisa, tena hufai kabisa kuwa rafiki yangu.
Sasa mimi kosa langu nini hapo? Wewe vipi?
Yaani Kipepeo umenipeleka kwa Ndonga ukajifanya eti nikusindikize kwa mamako mdogo. Kumbe ulipanga naye. Haya, sasa lengo lako lilikuwa nini?
Mimi Ndonga niambiaje? Nataka kuzungumza na wewe ili uwe mpenzi wake. Na akadai kuwa anakupenda sana. Sasa mimi akaniambia basi mlete nyumbani tuzungumze vizuri. Sasa mimi ningefanyaje jamani?
Kwa hiyo mimi si nilikwambia simtaki. Yaani sitakaa nikuamini tena, na hiyo tabia yako ya ukwadi nitaikomesha. Watu kama nyinyi ndio mnaingiza wenzenu kwenye matatizo.
Lea, basi nisamee shoga yangu. Kwani amekufanyia nini huyo Ndonga? Maana unalalamika.
Nilishakwambia nenda, nimeshakwambia nenda kamuulize yeye mwenyewe. Yaani wewe sio mtu. Ulikuwa unajua lengo zima la Ndonga. Sijapenda na kwa kweli inaniuma sana. Mimi naona kuanzia leo mimi na wewe urafiki wetu ufe. Sitaki kabisa kuwa karibu na wewe.
Tufikie huko Lea.
Sitaki.
Lea rafiki yangu, tusameane basi eh? Sasa tukikosana ndugu yangu, si kila mtu atajua eh? Kina Tunu, Amani, Kiduku na wengine wote. Ibakie siri yangu tu mimi na wewe. Lea.
Na watajua tu. Ni lazima nitawaelezea uchuro wako.
Chonde chonde Lea. Lea usiniaibishe mwenzio. Lea, mimi sitarudia tena. Naomba tu yaishe.
Eti yaishi. Ukimfanyia na mwingine.
Ongea, ongea, kijana ongea, uliza, jadili changamoto zako.
Ongea na baba na mama, ongea na walezi wako.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na wanao.
Aepuke vishawishi, asikate tamaa.
Ongea, ongea, sikilize, ongea, mshauri, ongea, mwelekeze, ongea, ongea.
Haya, mambo juu ya mambo. Tunu anampa za uso mzee Bingo kwamba aache tabia zake za ukware za kufuatilia mabinti wadogo tena wa shule.
Lea naye ndiyo hivyo sasa. Hapa najiuliza atachukua hatua gani, maana kitendo alichofanyiwa si kidogo. Twende pamoja na tutajua ni nini kilitokea. Bingo jamani, hivi lini ataacha hizi tabia zake? Ananikatisha tamaa kabisa. Hiki ni kipindi chako cha Ongea sehemu ya 9.
Tunawashukuru sana Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS pamoja na UNICEF wakishirikiana na wadau mbalimbali. Hao ndio wanaokuletea elimu na utamu wa mchezo huu wa Ongea kwenye redio yako, ikiwa ni sehemu ya 9. Tunasema hivi: pima VVU, timiza malengo yako.
Tumia kinga.
Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho.
Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye.
Bye.